Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Leo ndugu zangu katika imani, leo tutajifundisha katika masala muhimu ambayo ni je, HUKMU YA KUFUNGA NUSU YA PILI YA SHAABAN. Na tunapokusudia nusu ya pili ya Shaaban tunakusudia tarehe 16 mpaka mwisho wa mwezi. Je, hukumu yake hii inaswihi ama haiswihi? Imekuja hadithi kutoka kwa Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, idha intasafa Shaabanu fala tasumu, inapoingia kati Shaaban, inapoanza tarehe 16 basi musifunge. Hii ni hadithi, lakini hadithi hii ulama wametofautiana katika usahihi wa hadithi hii. Kuna baadhi ya ulama wameidhoofisha hadithi hii, miongoni mwao ni Imam Ahmad bin Hanbal na Imam Baihaqi na Abu Daud, na kuna baadhi ya ulama wameisahihisha hadithi hii, miongoni mwao ni Ibn Daqiq al-Eid na Ibn Hajar na Sheikh Albani na Ibn Baz. Ni katika hadithi vile vile baadhi yao wameisahihisha. Na basi tukiifanyia kazi hadithi hii, pamoja na kwamba kuna khilaf baina ya wanachuoni, na kwa wale ambao wameisahihisha hadithi hii wamesema hadithi hii ni sahihi, kwamba walipokuwa wanakusudia kwamba la tasumu hawamaanishi kwamba yani ni ibtidaan usifunge, la, wanamaanisha la tasumu kwa yule ambaye alikuwa hajafunga kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 15 hajafunga. Kwa hivyo akasubiria mpaka tarehe 16 akafunga kwa kusudi kwamba yani mfano pengine anaitakidi pengine hii ndo katika yani bora, yani sehemu ya pili, au akaifunga kwa kutrainisha kwa ajili ya Ramadhani. Hawa baadhi ya ulama ndio wamesema huyu ndio haruhusiwi kufunga, lakini kwa yule ambaye alikuwa na ada pengine ya kufunga, alianza kufunga kuanzia 10 la mwanzo, basi huyu anaruhusiwa yani kuendelea. Ama mtu alikuwa na ada za kufunga pengine Jumamosi, amina ya Jumatatu na Alhamisi, basi huyu ana ruhusa ya kuendelea. Kwa hivyo huyu haingii katika hadithi hii. Hawa ni kwa wale ambao wameisahihisha hadithi hii kwamba kutumika kwake ni kwa baadhi ya watu, na kuna baadhi ya watu hawaingii, kwa wale wenye ada ya kufunga kabla ya hii 10 la pili, la 15 la pili, na kwa wale ambao walikuwa na ada ya kufunga kabla hapo. Na kwa wale ambao wameidhoofisha hadithi hii, asema Hafidh, asema qala aljumhur alulama yajuzu sawmu tatawuan ba'da nisfi Shaban wa dhahafu alhadith alwarida fihi. Asema Hafidh kwamba hii jumhur ulama wameidhoofisha hadithi hii, na basi yajuzu kufunga hata kama ni kuanzia tarehe 19, yaani 16 yajuzu kufunga, kwa sababu hii ni hadithi ambayo ulama wameidhoofisha, na tumesema kwamba hadithi kama imedhoofishwa na ulama, yani hufai wewe kuitumia kama hukumu kumharamishia mtu. Kwa hivyo wale waliochukua msimamo kwamba hadithi hii ni dhaifu wamesema kwamba yajuzu. Kwa hivyo ewe ndugu yangu wa Kiislamu unanisikia, kwa hivyo yani haya ni masala si ya kuzozana wala si masala ya kuteta, ya watu kuteta baina ya Waislamu. Kwa hivyo kuna baadhi ya ulama wamesema hadithi hii ni dhaifu, na kwa hivyo haifai kutumika hoja kwamba kumkataza mtu kufunga kuanzia tarehe 16. Kwa hivyo haifai. Kwa hivyo kwa maana yule ambaye atachukua huu msimamo wa huku wa pili kwamba hadithi hii ni dhaif, I mean hadithi hii ni sahihi, kwamba asifunge, lakini na wewe tu chukua msimamo wako wewe kama wewe, lakini kwa yule anayefunga usione kwamba anafanya jambo baya, kwa sababu yeye kuna mahali ameegemea ni kwamba hadithi hii haifai, hadithi hii ni dhaifu. Na kwa yule ambaye ameona kwamba hadithi hii yani ni sahihi, amesema usifunge, naye pia amechukua msimamo wake. Kwa hivyo si masala ya kuteta, ni masala ambayo ya ijtihadi ulama.
Na ijtihadi wanapokuwa wametofautiana wanachuoni wamejitahidi, basi sisi kwetu ni adamu taassub, tusifanye taassub. Kwa hivyo kwa yule ambaye atazingatia masala haya yana tofauti na yale masala yaliyotangulia. Haya yaliyotangulia hadithi hii wamefikiana wanachuoni wote wa hadithi kwamba ni dhaifu, ndio maana tukachukua msimamo kwamba hadithi ile haitumiki. Lakini hii sasa ni tofauti, wanachuoni wametofautiana, na wanachuoni wanapokuwa wametofautiana, wewe kama unaifuata wale, sisi tunafuata ulama, una ruhusa ya kuchukua yani kwa yule alim ambaye yani wewe umetalaka umechukua ile hadithi. Kwa hivyo masala haya si ya kuzozana, ni masala ya yule ambaye atafanya kwa ajili ya kuona lile ambalo kwake liko sawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.